Baada ya siku tatu tu tangu aliyekuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ateuliwe kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, hatimaye chama hicho kimemtangaza mrithi wake rasmi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM leo Aprili 3, 2024, imebainisha kuwa Halmashauri Kuu ya CCM iliyokutana leo Aprili 3, 2024 jijini Dar es Salaam katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuwachagua wajumbe kama ifuatavyo. Ndugu John Mongella amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, akichukua nafasi ya ndugu Anamringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Amos Gabriel Makalla amechaguliwa kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, akichukua nafasi ya Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Makalla alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ingawa si mgeni katika nyadhifa hizi za Chama cha Mapinduzi kwa sababu ameshawahi kuwa katibu wa uchumi na fedha wa CCM, lakini pia amewahi kukaimu nafasi ya katibu wa umoja wa vijana wa CCM kwa maana ya UVCCM. Vile vile amewahi kuwa mbunge wa Mvomero kwa vipindi tofauti, na mara ya mwisho alikuwa mbunge kwa mwaka 2010 mpaka 2015. Vile vile amewahi kuwa mkuu wa mikoa katika mikoa tofauti hapa nchini Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro, Mbeya pamoja na Katavi. Taarifa ya CCM imebainisha kuwa Ali Salum Hapi amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanganyika, akichukua nafasi ya Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Ali Salum Hapi amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara kabla ya kutenguliwa na Rais Samia Julai 29 mwaka 2022. Mwingine aliyechaguliwa ni Jokate Urban Mwegelo ambaye amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM kwa maana ya UVCCM, akichukua nafasi ya Faki Rafael Lulandala ambaye yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi huo, Jokate alikuwa katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, na kabla ya kushika nafasi hiyo CWT, Jokate alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Asante kwa kusikiliza, usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X zamani Twitter, TikTok, kote huku tunafahamika kama Nukta Tanzania.
Nukta TV,